Selous TV, tupo pamoja.
Kutoka katika uwanja wa Majimaji hii leo mchezo unakamilika Azam Sports Federation Cup kati ya mwenyeji Majimaji FC dhidi ya Mbuga FC. Hii ni kutoka Mtwara, ambaye ndiye bingwa wa mkoa wa Mtwara na hatimaye amekuja kuwakilisha mkoa wa Mtwara katika mashindano haya ya Azam Sports. Dakika 90 zinamalizika Majimaji wakipata ushindi wa jumla ya goli 2-0. Goli la kwanza kipindi cha kwanza, kisha kipindi cha pili. Lakini baada ya kukamilika dakika 90 za kucheza, walimu wa pande zote mbili kila mmoja alikuwa na maoni yake ya kile kilichojiri ndani ya dakika 90.
Kwamba mchezo ulikuwa mzuri na tumejitahidi sana kumiliki mpira tokea kipindi cha awali, na makosa ambayo yametokezea pia leo ambayo yapo ya madogo madogo tutafanyia kazi. Kama unavyotambua kabisa kwamba timu tumeichukua haikuwa na maandalizi, hakuna pre-season. Kwa maana hiyo natumia muda ambao natazama gap nini niingize kabla ya mchezo.
Malengo yako ni nini kwenye kombe hili msimu huu?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah, malengo yangu kwamba tufike katika hatua ambazo ni kubwa inshallah.
Na leo umeonaje performance ya mchezaji mmoja mmoja kwenye dakika 90 za mchezo leo?
Sio mbaya, ni nzuri, ila kuna vitu nimeona vimepungua, itabidi kwamba niendelee kuviongeza. Kama nilivyotambua kukwambia awali kwamba sikupata muda wa kuandaa timu. Kwa hivyo naangalia nini niingize, natazama na gap. Ila tu kwamba wakati mwingine ile kubadilika kwa ratiba nako pia kunanipa mimi shida kidogo.
Neno lako kwa mashabiki wa Majimaji, hii ni hatua ya kwanza kabisa, unapiga hatua kusogea mbele zaidi.
Jambo kubwa kabisa kwamba kwa mashabiki wa Majimaji ni kuwapa support wachezaji. Kwa sababu gani? Hata kama hauna pesa, lakini kumpa moyo tu mchezaji inakuwa ni bora zaidi. Pia ningeomba uongozi uangalie kuna vitu ambavyo equipment ambazo zimepungua, sport kits ningepatiwa. Kwa sababu gani? Kwamba mchezo wa soka ni mchezo wa mshindani, na mchezo wa soka bila kuwa na physical fitness ya kutosha inakuwa haiwezekani. Kwa maana hiyo kwamba ningeomba wana Ruvuma tuangalie timu inatoka wapi, timu inaenda wapi, tushikamane kwa pamoja ili mradi kwamba kulipeleka gurudumu mbele. Lakini haya matokeo tumejitahidi sana mpaka hapa timu ilipofika. Sasa nataka support ya kwao kuona kwamba timu hii ni timu ya mkoa wa Ruvuma. Kwa maana hiyo wana Ruvuma ni kuisaidia timu yao, kuangalia, si kwamba kukaa jukwani kuzungumza kwamba hivi na hivi. Tujue kwamba wachezaji wanakaaje, je, vifaa vipo? Ushafahamu? Kisha tuangalie, tukishikamana kwa pamoja tutaenda mbele, lakini kama kutakuwa na makundi haiwezekani. Tushikamane, tuipeleke timu mbele.
Ni mwalimu wa Majimaji akizungumzia kilichojiri na siri ya ushindi wa mchezo wa leo. Lakini pia mwalimu wa Mbuga FC naye amezungumzia sababu hasa za kupoteza mchezo huu.
Naitwa Mr. Mohamed Chinanda, mwalimu wa Mbuga FC. Mchezo haukuwa mbaya, mchezo ulikuwa ni mzuri, ila wanasema kwamba pale unapopoteza nafasi moja wenzako lazima wakuadhibu, maana ya mpira. Kwa hiyo sisi tumepata nafasi hatukuzitumia, basi matokeo ndio hayo yametokea. Wamefanikisha asilimia 80. Wamefanikisha asilimia 80, ila sasa kama ninavyokuambia kwamba hali ya mchezo, kwa sababu washasema kwamba mchezo una matokeo matatu, pamoja kwamba ninavyotoka nasema kwamba nitashinda au nataka nishinde, lakini matokeo matatu lazima uwe nayo: kushinda, kudraw au kufungwa. Kwa hiyo kwa kuwa siku ambayo leo imeshafikia kufungwa mimi, basi ndio mpira ulivyo.
Safari yako imeishia hapa. Neno lako kwa mashabiki wa Mbuga.
Mimi nadhani mashabiki watulie, haina tatizo kabisa, tutajipanga na tutafika popote pale ambapo tunaweza tukafika. Yeah.
Kutoka uwanja wa Majimaji ulioko katikati ya manispaa ya Songea, mimi ni Onesmo Emeran, Selous TV.